Avons échangé sur des questions d'intérêt commun, mais par la solidarité et les relations traditionnelles qui lient la Belgique à la République démocratique du Congo, il s'est intéressé, bien sûr, à savoir comment les deux processus avancent à ce moment. Et nous avons mis ensemble en exergue la question humanitaire à l'est de la République démocratique du Congo, où les gens souffrent, où les gens n'ont pas demandé que la guerre éclate dans cette partie du pays et où les services sociaux de base devaient continuer à fonctionner. Nous avons parlé de la diplomatie classique, qui est son domaine. En même temps, il ne faut pas oublier qu'il avait été élu le parlementaire, mais pour le moment, il est vice-premier ministre et ministre des Affaires étrangères. À côté du président de l'Assemblée nationale parlementaire, donc nous avons la diplomatie classique et la diplomatie parlementaire. Nous avons passé en revue les deux processus de Doha, c'est-à-dire Washington, qui met ensemble le président Tshisekedi et Kagame bientôt, mais à travers leurs émissaires déjà, un accord de principe avait déjà été signé. Les M23 et le gouvernement ont signé aussi une déclaration de principe. Mais nous avons tous constaté que cela n'a pas changé grand-chose sur le terrain. Donc les efforts doivent être faits et d'autres acteurs doivent être associés à cette démarche qui doit être globale.
Naam, karibu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu cha matangazo ya habari ya asubuhi ya leo toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli tofauti tofauti zinazoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Unaweza comment na ukitujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unaweza tuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini kwenye picha na ukatujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, au unaweza toa maoni yako kufuatia habari ambayo unayoifuata. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha nikusogezee habari zetu za asubuhi ya leo tariki 20 Agosti mwaka 2025. Kumekuwa na mjadala kuhusu kauli inayodaiwa kutolewa na spika la bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Vital Kamerhe kuhusu makubaliano ya Washington na azimio la kanuni za Doha, akisema tumegundua kuwa hii haijabadilika sana, juhudi lazima zifanywe. Hata hivyo, baada ya utafiti wa kina katika vyanzo mbalimbali vya habari na taarifa rasmi, kauli hii mahususi haijapatikana katika hotuba zake za hivi karibuni wala katika taarifa zozote rasmi. Uchunguzi unaonyesha kuwa kumekuwa na taarifa za uongo zilizosambazwa kuhusu msimamo wa Kamerhe dhidi ya makubaliano hayo ambazo zilikanushwa rasmi. Makubaliano ya Washington yaliyotiwa saini kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanalenga kuweka msingi wa amani wa kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa malengo yake makuu ni kusitisha mapigano, kuheshimu mipaka ya mamlaka na mamlaka ya kila nchi na kuwanyang'anya silaha wanamgambo. Makubaliano haya pia yanahimiza ushirikiano wa kiuchumi hasa katika sekta ya madini kama njia ya kukuza amani na ustawi pande zote. Kwa upande wake, azimio la kanuni za Doha ni makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 chini ya upatanishi wa Qatar. Azimio hili linasisitiza umuhimu wa kusitisha mapigano na kuhakikisha usalama wa raia na kuweka utaratibu wa kuwanyang'anya silaha wapiganaji na kuwajumuisha katika jamii. Pia linatoa wito wa kuwezesha wakimbizi na wakimbizi wa ndani kurejea makwao kwa usalama. Msimamo wa Vital Kamerhe na muktadha wa kisiasa. Ingawa kauli mahususi iliyotajwa haijathibitishwa, Vital Kamerhe amekuwa na msimamo tofauti hadharani kuhusu juhudi za amani. Katika baadhi ya mikutano ya kimataifa imeonyesha kuunga mkono mazungumzo ya utekelezaji wa makubaliano ya amani. Hata hivyo, akiwa nyumbani, wakati mwingine ametoa kauli zinazoonekana kuwa na msimamo mkali zaidi, jambo ambalo wachambuzi wa siasa wanasema linalenga kuwaridhisha raia Wa Kongo ambao wamechoshwa na mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imetoa shutuma kali dhidi ya kundi la waasi wa M23 likidai kuwa limefanya mfululizo wa mapigano ya mara kwa mara katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Msemaji wa FARDC Meja General Sylvain Ekenge amesema kuwa jeshi sasa linajiona kulazimika kuchukua hatua zinazofaa ili kujibu kile alichokitaja kama chokochoko hizi zote zinazohatarisha maisha ya raia wenye amani. Katika taarifa yake ya hivi karibuni, Jenerali Ekenge amesisitiza kuwa uvumilivu wa FARDC una kikomo kutokana na mashambulizi yanayoendelea ambayo yanakiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano. Amesema kuwa jeshi la taifa lina jukumu la kikatiba la kuilinda raia wake na kuhakikisha usalama wa mipaka ya nchi. "Tunalazimika kuchukua hatua zinazofaa kujibu chokochoko hizi zote," ilisema taarifa hiyo, ikionyesha uwezekano wa kuongezeka kwa operesheni za kijeshi dhidi ya M23. Kauli hii inakuja wakati ambapo kumekuwa na ripoti za mapigano mbaya mapya katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini na hasa wilaya ya Walikale na Masisi pamoja na wilaya ya Walungu katika Kivu Kusini. Mzozo huu umesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu katika eneo hilo. Kwa upande wake, kundi la M23 limekanusha madai hayo na badala yake kuishutumu FARDC kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na kushirikiana na makundi mengine ya wanamgambo wa kizalendo. Mvutano huu unafuatia kuvunjika kwa mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakifanyika hivi karibuni na kuzua hofu ya kurejelewa kwa mapigano makali yanayoonekana katika miezi iliyopita. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kutoa wito kwa pande zote mbili kujizuia na kurejea kwenye meza ya mazungumzo ili kupata suluhu la kudumu ya mzozo unaoendelea kuathiri maisha ya mamilioni ya watu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katikati ya mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kauli ya mwandishi wa habari na mchambuzi wa siasa Charles Onana imezua mjadala mpana na kusisitiza hali tete inayowakabili wa Kongo. Katika taarifa yake iliyosambaa mitandaoni, Onana alisema kuwa Wakongo lazima waelewe kwamba wako peke yao. Ikiwa hawatachukua jukumu, watakuwa wakimbizi katika nchi yao wenyewe. Kauli hii ya Onana imekuja wakati ambapo mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda yamepamba moto katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huku mamilioni ya watu wakikimbia makazi yao na kukabiliwa na uhaba mkubwa wa mahitaji ya msingi. Charles Onana ambaye anajulikana kwa msimamo wake mkali dhidi ya uangaliaji wa kigeni katika masuala ya Kongo, anaonekana akitoa wito kwa raia wa Kongo kuamka na kuchukua hatima ya nchi yao mikononi mwao. Wanaomuunga mkono wanaona kauli yake kama wito wa uzalendo na umoja wa kitaifa dhidi ya kile wanachokiita kama uchokozi kutoka nje. Wanasema jumuiya ya kimataifa imeshindwa kuleta suluhu ya kudumu na hivyo ni jukumu la Wakongo wenyewe kulinda nchi. Hata hivyo, kauli ya Onana pia imekosolewa na baadhi ya watu wanaomuona kama mtu anayechochea mgawanyiko na chuki. Wakosoaji wake wanamtuhumu kwa kuwa na maoni yake yanayopingana na uwepo wa jamii fulani na kupuuza ugumu wa mzozo wa Kivu ambao una mizizi ya kisiasa, kiuchumi na kikabila. Hali ya sasa kwenye medani ya vita kwa sasa, kundi la M23 linaendelea kushikilia maeneo muhimu katika jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwemo mji wa kimkakati wa Goma ambao waliteka mapema mwaka huu. Juhudi za kidiplomasia na za kikanda na kimataifa, ikiwemo mazungumzo ya amani yaliyokuwa yakifanyika jijini Doha, Qatar, yamekwama, huku pande zote mbili zikilaumiana kuwa kwa kukiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano.
Umoja wa Mataifa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameonya juu ya kuongezeka kwa vitendo vya ukatili dhidi ya raia, ikiwemo mauaji, ubakaji na uporaji unaofanywa na makundi yote yenye silaha. Zaidi ya milioni 2.5 yamekimbia makazi yao kutokana na wimbi jipya la mapigano na kusababisha janga kubwa la kibinadamu. Wakati serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiendelea kuituhumu Rwanda kwa kuwapa silaha na kuwaongoza waasi wa M23, Rwanda imekanusha madai hayo mara kwa mara, ikidai kuwa mzozo huo ni suala la ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Marekani na Umoja wa Ulaya imetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kuheshimiwa kwa mipaka ya kimataifa. Katika mazingira haya ya sintofahamu, mateso na mateso kwa raia, kauli ya Charles Onana inaakisi hisia za kukata tamaa, lakini pia hamasa ya kujitetea miongoni mwa baadhi ya Wakongo ambao wanaishi wametelekezwa na dunia katika vita hii inayoonekana kuwa haitakuwa na mwisho. Mustakabali wa eneo la Maziwa Makuu unaendelea kuwa mashakani huku matumaini ya amani yakififia kila kucha.